E bwana, toka jana kitu ambacho kinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni issue nzima ambayo inamhusu Harmonize pamoja na Diamond. Kutokana na kitu ambacho Harmonize alionekana kukizungumza, sasa design kama watu wengi wanampinga kwamba Harmonize bwana si wa kusema kwamba eti yeye sio msanii wa kulinganishwa na wasanii wa hapa Bongo. Yeye ameshakuwa ni msanii ambaye anatakiwa kulinganishwa na wasanii wa kimataifa. Sasa kutokana na hiyo kauli ambayo aliweza kuisema kwenye interview ambayo aliweza kufanyiwa pale East African Television, watu wengi design kama wakamuona design kama Harmonize anazingua, au sio? Ya kwamba bwana wewe Harmonize hujafikia huko, hujafikia sehemu kujiita kwamba wewe hutakiwi kulinganishwa na wasanii wa hapa Bongo.
Ya sana.
Ina maana hata Diamond mwenyewe hayumo kwenye listi yako, Alikiba hayupo kwenye listi yako. So ilikuwa ni issue ambayo ilionekana kuzungumziwa sana mitandaoni. Sasa jana BET waliweza kutoa kitu fulani hivi ambacho kinahusisha wasanii kutoka hapa barani Afrika, wasanii wakubwa na MTV, inaitwa MTV Base Africa, waliweza kusema kwamba wasanii hao watakuwa wanaenda kwenye show ambayo wameiandaa, alafu watakuwa na perform, alafu ile show inarushwa kupitia YouTube channel yao, lakini vile vile DStv channel namba 129, au sio? Sasa wale wasanii ambao ni wakubwa barani Afrika walikuwa wanateuliwa kutoka kwenye nchi tofauti tofauti, na hapa Tanzania mtu ambaye aliteuliwa alikuwa ni Diamond pamoja na Nandy. Kwa hiyo watu baada ya kuona kwamba MTV au BET wameweza kutoa listi ya wasanii ambao ni wakubwa barani Afrika ambao wanatakiwa kwenye hiyo show, alafu Harmonize hayumo ndani, watu wakawasema he he, sasa Harmonize inakuwaje tena hii? Kwa sababu ulisema kwamba wewe upaswi kulinganishwa na msanii yoyote kutoka hapa nchini Tanzania, au sio?
Tanzania kwamba yeye ni msanii mkubwa sana, kwa hiyo sivyo kumlinganisha yeye na level za wasanii wa Tanzania na kama vile mnamkosea.
Kwa hiyo ilikuwa
Kwa hiyo sasa BET wakamjibu kabla hajaongea kitu kingine, akawa amejibiwa na BET kwamba kwa wasanii
Wewe sio miongoni mwa wasanii wakubwa hapa barani Afrika.
wakubwa kwa hiyo wakataja wengine wakina Burna Boy kutoka Nigeria, Tiwa Savage Tanzania, tukampata Diamond Platnumz, Nandy na Sauti Sol East Africa kutoka Kenya pale.
Okay.
Kwa hiyo sasa ndio hivyo walimjibu kifupi, lakini mashabiki wa Harmonize kama vile hawakuridhika.
Hawakulizika hivi. Kwao wameendelea kuchokonoa, na sasa hivi kitu ambacho kinatajwa sana mitandaoni ni kwamba Harmonize kwenye issue nzima ya views, yani unajua kila mmoja hapa watu, yani Diamond ana nyimbo zake, Harmonize naye ana nyimbo zake, au sio?
Yeah.
Sasa issue nzima za views zimekuja kuleta utata kidogo, na Harmonize kuonekana kwamba design kama ameibuka kidedea kwenye hiki, au sio?
Yeah, kweli.
Na ndio maana hata mwenyewe anapata ujasiri wa kusema kwamba bwana, mimi hamtakiwi kunilinganisha na wasanii wa humu Bongo, kwa sababu ameshaangalia vitu kadhaa akaona ni kweli mimi sipaswi kulinganisha na wasanii wa humu Bongo, au sio?
Yeah, kweli.
Na ni kwamba ukiangalia Diamond Platnumz ana nyimbo nyingi sana, lakini nyimbo zake ambazo ni za kwake, unajua kuna wimbo kama huu hapa hivi wa Yope Remix sio wa kwake, wa Innoss'B, au sio?
Sana. Yeah, sio kwa
Maanake kashirikishwa. Sasa ukiangalia nyimbo zake mwenyewe, wimbo ambao unaongoza kwa kuwa na views wengi sana ni Nana, au sio?
Nana ya
Ya ambao una takriban miaka 4 kwa sasa hivi, au sio?
miaka 4 kwa sasa.
Huu Nana alimshirikisha Mr Flavour ya kutoka Nigeria huko.
Ya Mr. Flavour kutoka Nigeria
So huo wimbo ndo unaoongoza kwa kuwa na views wengi kwenye nyimbo za Diamond.
kabisa.
Una views milioni 62 ndani ya miaka 4.
Ila miaka 4
Lakini Harmonize yeye bwana ameweza kuibuka kidedea na wimbo wake wa Kwangwaru ambao kamshirikisha bosi wake huyo huyo ambaye ni Diamond Platnumz, au sio?
ya Diamond Platnumz.
Na huu wimbo uko kwenye YouTube channel yake ya Harmonize. So huu wimbo ukiangalia ndo wimbo ambao unaongoza kwa kuwa na views wengi kwa Harmonize ambao una takriban views milioni 62 ndani ya miaka 2. Kwa hiyo ukipigia mahesabu kwanza time
Muda ambao wimbo umekaa na
ya muda ambao wimbo umetoka umekaa kwa muda gani, wamepishana sana, au sio?
kwa muda gani? Sana ya sana miaka 2 kwa
Ya, ukiangalia Harmonize ana miaka 2, Diamond Platnumz ana miaka 4, lakini wote wana milioni 62.
4 kwa sasa wana kwa hiyo inamaanisha kwamba Harmonize kwa issue hii huu wimbo umemfunika, umevunja rekodi ya Diamond kwa muda wa miaka 2 amefikisha milioni 62, alafu Diamond akiwa na miaka 4 amefikisha views milioni 62 ile ile ile.
Kweli? Kweli. 62 eh.
Kwa hiyo sasa inamaanisha kwamba Harmonize kwa ile atakuwa amemzidi.
Kweli.
Ya kwa ile atakuwa amemfunika.
Manake kuja kufikisha naye miaka 4 tayari atakuwa amesha move sana.
Itakuwa ni zaidi ya hapo.
Na inavyoonekana ni kwamba hii ngoma sasa ina spidi kubwa kuliko ya Diamond, au sio?
Ya na ila kabisa.
Kwa sababu imemkuta.
Ila wakati mwingine nakuja kuona huenda huu wimbo kwa sababu kuonekana kwa Diamond kwenye huu wimbo ni mzuri kwanza, hii Kwangwaru ni mzuri, wimbo ni mzuri, ila huenda kwa sababu views wanaenda wengi, wanaenda kwa speed kwa sababu ya uwepo wa Diamond. Hatuwezi jua
Kweli.
Yeah, of course, yeah.
Hatuwezi jua.
Hiyo yenyewe ni point ambayo imejificha nyuma pazia kwamba hatuwezi tukajua, inawezekana imepushiwa vile kwa sababu ya uwepo wa Mondi.
Yeah. Kabisa. Kwa sababu uwepo wa Diamond, kwa sababu kuna watu mashabiki wa Diamond walimsupport sana nani Harmonize baada, kwa sababu ile video ilikuwa ni nzuri sana.
Kweli. Kweli.
Ndio maana watu wengi, Diamond mwenyewe alipost ule wimbo, alisupport sana akasema watch hii video kutoka Kwangwaru ya nani Harmonize featuring Diamond Platnumz.
Alisupport sana Diamond.
Kwa watu wengi huenda waliangalia kwa sababu ya Diamond, unaona.
Kweli kweli.
Ndio maana sasa tutarajie saa mapya kwa sababu kuna nyimbo zake nyingi sana Harmonize katoa akiwa peke yake. Je, baada ya kujiondoa WCB, je, tuone sasa itafikia ile kodi? Tulinganishe sasa, kuna nyimbo ambazo ametoa Harmonize kwa mwaka huu na mwaka jana na baada ya kujitoa WCB, je, kweli atafikisha views tena kama alivyofikisha sasa hivi milioni 62 kwa muda wa miaka 2 na kumzidi Diamond Platnumz ambao wimbo wake ulikuwa unashikilia rekodi wa Nana kuwa na milioni 62 views?
Baada ya kujitoa WCB. Lakini kitu ambacho maybe ukijui ni kwamba Diamond, huu wimbo ambao sasa hivi unaongoza, nadhani ni East Africa yote, hakuna channel ya YouTube ambayo ina views, yani channel ya YouTube ya msanii ambayo ina views wengi kama ambavyo sasa hivi Diamond ameongoza kwenye wimbo wa inaitwa Yope Remix, au sio? Ya ambao kwa sasa hivi na zaidi ya milioni 85 ndani ya miezi 8.
Yeah.
Unaweza kuona speed yake ni kubwa sana, ni kubwa mno.
Kubwa sana. Alafu na kuna wimbo mwingine ambao ameshirikiana na Fally Ipupa, ni wimbo ambao unafuatia kwa views wengi kwa nyimbo za Diamond.
Ile inama ile
Inama ukiwa na views milioni 58 kwa miezi 11, na hii ngoma inatembea sana.
sana, na mimi naona kwamba hii ngoma na yenyewe inaweza ikaja ikapita ngoma ya Nana, au sio?
Yeah. Yeah, kabisa.
Ya, kwa sababu yenyewe ina miaka 4 lakini ina miezi 11, unaweza kuona speed ni kubwa sana.
Na kubwa sana kwa sababu tofauti milioni 4.
Tofauti ya milioni 4 tu. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba siku za hivi karibuni inaweza na ikaingia katika rekodi za kushika namba 1 kwenye nyimbo ambazo zimeangaliwa sana kwenye YouTube channel ya Diamond. Bwana, mashabiki wa Harmonize wanahangaika kuhakikisha kwamba msanii wao bwana ashushwi.
Sana. Ashushi chini. Yeah. Kwa hiyo wanajitahidi kutafuta, yani kwa hiyo ukimziba huku hivi atakuwa wanatafuta tufanyeje sasa, wanafuatilia huku na huku ili wapate taarifa mpya ya Harmonize kumzidi bosi wake aliyekuwa bosi wake Diamond Platnumz.
Kweli.
Kwa mpaka sisi bado wanahaha tuseme mashabiki. Wanatafuta hiki na hiki, wanalinganisha huku na huku, lakini ndio hivyo. Mkubwa ni mkubwa tu siku zote.
Ya, mkubwa ni mkubwa, anasema kwamba siku zote sikio alizidi kichwa, au sio?
Kabisa.
Na nimejaribu kuangalia hata kwenye comment mbalimbali za hapa kwenye YouTube channel yetu ya 2gether, watu wengi design kama wanamlaumu bwana Harmonize.
Yeah.
Na kusema kwamba bwana Harmonize ungetulia kidogo, ungeheshimu bwana, ungetoa heshima kwanza kwa watu ambao wamekuta. Unajua hata wale ma legend waga wanawaheshimu ma legend wenzao, au sio?
Yeah. Wenzao. Kweli.
Kwamba bwana mimi namheshimu mtu fulani kwa sababu amemkuta kwenye game, au sio?
Yeah, kwa hiyo hata ukija ukaangalia hata interview yake na Professor J, kuna wasanii ambao wako chini wana hip hop, inafikiga uwezo wakina Steel wanasema mimi namheshimu Professor J, namheshimu FDQ kwa sababu ni watu ambao wamewakuta kwenye industry ya muziki, kwa hiyo itakuwa muheshimu hata kama unakuja umeingia kwenye game ukamzidi mashabiki, lakini itakuwa muheshimu nani aliasisi muziki, unaona?
Kweli, kweli. Yeah, lakini sometime pia ni chachu ya mziki. Unajua bila hivi mziki unapoa. Mziki unahitaji hamsha hamsha, au sio?
Yeah, kweli. Yeah.
Ya, huyu leo kafanya hivi, ukamjibu hivi. Yani kila mmoja anajitafutia engo fulani hivi ambayo ataonekana hajapoa, au sio? Na ndio maana hata sasa hivi hata mtu yoyote akija hapa Bongo kamwambia bwana nani ambaye ana hit, lazima utamtajia Harmonize pamoja na Diamond, au sio?
Kweli. Yeah, kabisa.
Kwa sababu ndo wasanii ambao wanaonekana kutajwa sana midomoni mwa watu. Alikiba ni msanii mzuri ambaye anafanya vizuri toka zamani kwa kweli, na jina lake bado haliwezi kufariki, au sio?
Yeah, Alikiba ni mtu.
Lakini ni moja kati ya wasanii ambao hawazungumziwi sana.
Unajua baada ya Harmonize kujitoa kwenye record label ya WCB, Alikiba kidogo kama vile kaishiwa nguvu fulani, kwa sababu watu sasa hivi wanamuongelea Harmonize Diamond, Harmonize Diamond, umeona?
Kweli, kweli, kweli.
Kwa hiyo Alikiba kama vile ameweka pembeni. Kwa hiyo ile beef iliyokuwepo competition ya Alikiba na Diamond kama vile imeishiwa nguvu, imebaki imerudi kwa Harmonize. Kwa hiyo mashabiki wamerudi nguvu.
Ya Harmonize, ya. Kwa Harmonize.
Hata ukija kuangalia crowds ya sasa hivi ile promotion sana ya Alikiba imerudi kwa Harmonize, umeona?
Kweli, kweli.
Kwa sababu hata Tigo Fiesta tumekuja tumeona mwaka jana nani Harmonize alikuwa na alipata ushabiki na yani ile nguvu sana kuonyesha kama hivi walimwekea nguvu kubwa sana.
Ilikuwa nguvu kubwa.
Umeona? Kwa ndio hivyo. Kwa sasa hivi Alikiba ni msanii mkubwa Alikiba, hatuwezi kumweka pembeni. Lakini sasa Harmonize kama vile kachukua nafasi yake.
Kweli. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.